Angalia watu ambavyo wanavyokosea salamu. Wanawezekana watu wakaonana, mkaanza kuta mtu anamwambia salamu alaikum au salamu alaikum au sama alaikum, au kuna wengine wanatoa assalamu alaikum na mwingine anamalizia wabarakatu au salam salam salam. Hizi zote si salam, si salam kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Mahaasin TV, ungana na mimi katika kipindi Ijue Dini Yako. Na katika kipindi hichi insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia mambo ambayo yanatugusa kabisa katika Uislamu. Na hakuna mambo mengine isipokuwa jambo ambalo nitalizungumza katika kipindi hichi ni swala zima la assalam. Tutaanza kuzungumzia umuhimu wa salam na adabu salam na faida zake, na vile vile tutakuja kuonesha makosa ambayo yanatolewa katika salamu, na tutakuja katika uhalisia vile vile salamu inatolewa vipi na yule anayoitikia anatakiwa aitikie vipi. Moja kwa moja nianze katika kipindi hichi chetu cha Ijue Dini Yako, ni umuhimu wa salamu na faida za salamu. Kwanza kabisa umuhimu wa salamu upo katika Suratun Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea na kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, enyi ambao mloamini, msiingie katika majumba ambayo si majumba yenu mpaka kwanza mtake idhni na vile vile mutoe salamu kwa watu ambao mtawakuta pale, watusallimu ala ahliha. Kwa hiyo hapa umuhimu wa salamu tumeiona katika aya hiyo, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea vizuri kabisa faida ambazo zinapatikana katika salamu katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza faida ambazo zinapatikana katika salamu pale alipoeleza Abu Huraira hadithi ambayo ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, msiingie, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini, na hamuamini mpaka mpendane, wala tu'minu hatta tahabu, na hamuamini mpaka mpendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awala adullukum, hivi mwapenda niwajulisheni, ala shay'in, juu ya kitu, idha fa'altumuhu, mkikifanya, tahababtum, mtapendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afshu salama bainakum, toleaneni salam kati yenu. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Kwa hiyo hapa tunaona faida ya salamu ni kutoingia peponi au kuingia peponi, bimaana kutoingia peponi kutotoleana salamu na kuingia peponi kwa kutoleana salamu. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza faida ambazo zinapatikana katika salamu katika hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu qal, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, wa at'imu at'ama, narishaneni chakula, wasilu arhama, na unganisheni udugu, wasallu wannasu niyam, na salini na wakati watu wakati huo wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa na kwa salama. Kwa hiyo tunaona vile vile katika hadithi hii ya pili ambayo imepokelewa na Tirmidhi. Kwa hiyo ina maana tukitoleana salamu tutaingia peponi kwa amani kabisa. Kwa hiyo baada ya kueleza hayo, tuone sasa makosa ambayo yanayopatikana katika salamu. Watu salamu wameona kama kitu cha kawaida, lakini salamu, ndugu mtazamaji wa Mahaasin TV, salamu ni ibada. Salamu ni ibada. Angalia watu ambavyo wanavyokosea salamu. Wanawezekana watu wakaonana, mkaanza kuta mtu anamwambia salamu alaikum au salamu alaikum au sama alaikum, au kuna wengine wanatoa assalamu alaikum na mwingine anamalizia wabarakatu au salam salam salam. Hizi zote si salam, si salam kabisa.
Assalamu alaikum.
Anakwenda katika kundi la watu, amewaona wamekaa kitako au wamekaa chini, Kwa lugha nyingine utakuta anafika tu na kutoa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hiyo ni makosa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Au utamkuta mtu mwingine anakwenda kwenye kundi la watu, anataka kila mtu ampe salamu yake, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wakiwa watatu au wanne au zaidi. Sasa salamu haikuwa kama vile maamkizi mengine. Maamkizi ya Kiislamu yana mafundisho yake, anatakiwa atoe salamu moja tu, alafu na pale waitikie kwa pamoja, au waitikie mmoja atakuwa amewakilisha wenziwe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au vile vile unaweza kumkuta mwingine yupo kwenye kipando, amewakuta watu wako chini kabisa, wanatembea au wamekaa, yeye anatakiwa yeye ndo asalimiwe. Lakini kisheria na au kiadabu inatakiwa yeye mwenye kipando, alikuwa kwenye kipando amsalimie, awasalimie watu ambao wamekaa chini, atoe assalamu alaikum, ianze kwake.
Salamu alaikum.
Wa barakatuh.
Au unaweza kumkuta mtu mwingine anakwenda kwenye kwa mtu au watu, anatoa assalam, anasema assalamu alaikum, wale wanamalizia wa barakatu. Watakiwa wamalizie, wanatakiwa na wao waanze wa alaikumus salam, waitikie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, njoo sasa kwenye uhalisia wa salamu ambayo ina thawabu na ina kheri na ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoieleza.
وقف الطفل والحجارة أكوام، وعيناه عزمة وصمود، لا يرى عن يمينه من معين.
Kwanza la kwanza, anatakiwa yule mtu ambaye anatoa salamu atoe hivi kwa uhalisia huu, aseme assalamu alaikum, aseme assalamu alaikum, na yeye anatakiwa ajibu yule wa alaikumus salam, wa alaikumus salam, sio sama alaikum wala nini, aseme wa alaikumus salam. Na vile vile angalia thawabu ambayo inayopatikana katika salamu iliyo sahihi, salamu iliyo na uhalisia kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha. Siku moja alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu, akasema assalamu alaikum, akaishia hapo tu. Mtume akamjibu. Baada ya kumjibu yule mtu akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu huyo ana thawabu 10, akasema 10. Akaja mtu mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akaishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, alafu akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 20, yani kapata thawabu 20. Akaja mtu mwingine akaja akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, alafu alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 30. Kwa hiyo angalia thawabu ambazo zinapatikana katika salamu iliyo sahihi na ina uhalisia. Lakini si salamu zetu ambazo tunatoleana hizi assalamu alaikum, assalamu alaikum, hizo zote hakuna chochote tunachokipata. Lakini tukitaka faida ambazo tumezipata katika umuhimu ule ambao tumeeleza katika sura ya kwanza na sura ya pili, basi salamu hii inatakiwa itolewe hivyo, assalamu alaikum au assalamu alaikum wa rahmatullah au assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salamu hizo zote kwa aina hizo tatu zina thawabu tofauti. Kuna 10 ile ya kwanza, kuna ya pili ile ambayo ina 20, kuna ile tatu ambayo ina 30. Kwa hiyo hivyo ndiyo salamu iliyo sahihi. Hebu tuje katika adabu salam. Tuje katika adabu salam ambazo zinapatikana katika salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusallimu rakibu ala almashi, aliyopanda anatakiwa amsalimie anayotembea kwa miguu, walmashi ala alqa'id, na anayotembea kwa miguu amsalimie yule aliyokaa chini, walqalilu ala alkathir, na wengi wawasalimie wachache. Na katika riwaya nyingine ya Abu Huraira ya Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wasaghiru ala alkabir, salamu itoke kwa mdogo ije kwa mkubwa. Lakini kwa haya yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, Si lazima twende kama hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, kwa sababu jamii haifahamu umuhimu wa salamu. Basi hata wale watu wengi, kama watu wachache wakiwa wamechelewa, basi wale wengi wasalimie wachache, na vile vile kama yule mdogo hajatoa salamu, basi mkubwa naye anaweza kumtolea salamu mdogo, na vile vile yule aliyokaa anaweza kumsalimia aliyosimama, kwa sababu umuhimu watu waufahamu. Lakini kwa kupitia Mahaasin TV, ndugu zangu watazamaji, muelewe adabu za salamu kama hivyo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza. Na vile vile mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, inna aula nnasi billah, hakika watu walio bora, bimaana Allah atawakirimu na atawapa kheri kubwa, ni wale watu ambao man badaahum bisalam, ni wale watu ambao wanaanza kwa salamu. Kwa hiyo kuanza kwa salamu ni kheri ambayo utaipata kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ndio Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Mtazamaji wa Mahaasin TV, umenifuatilia kwa karibu sana namna nilivyoeleza umuhimu wa salamu na faida za salamu na makosa ambayo yanayopatikana katika salamu, sana wale ambao wanaona salamu ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo tumesaisha hapo, na hiyo au na huo ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika Uislamu. Kwa hiyo tuushike, tusiuache, na tuwe na ghera na tuwe na wivu katika kuujua Uislamu ulio sahihi kabisa. Kwa hiyo utakuwa na mimi matarajio yangu insha Allah katika kipindi cha Ijue Dini Yako, katika vipindi ambavyo vifuatavyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Shekhe wako mwalimu wako Umar Mzee Abdurrahmani Chamtungi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقف الطفل وحده والليالي ورصاص من حوله وجنود. وقف الطفل والحجارة أكوام وعيناه عزمة وصمود. لا يرى عن يمينه من. وقف الطفل وحده والليالي ورصاص من حوله وجنود. وقف الطفل والحجارة أكوام وعيناه عزمة وصمود. لا يرى عن